Punguza jazba basi.
Pokea simu. Pokea simu. Pokea simu. Weka loud. Weka loud.
Okay. Hello. Hello.
Hello. Samahani kwa kukupigia simu usiku.
Sawa, sawa, hamna shida. Nini?
Huyu ni nani?
Mimi simjui.
Derek, naomba simu.
Kwani kuna shida gani?
Yaani unauliza kuna shida gani? Umenyang'anya simu kwa sababu gani? Nigie simu. Nipe simu.
Aziza, una shida gani?
Derek, naomba hiyo simu. Nipe simu.
Aziza, hii ni simu yangu. Kwa nini unanikagua?
Na mimi ni mke wako. Simu yako simu yangu. Nigie simu nisome.
Simjui aliyepiga simu wala kutuma hii SMS.
Kwa mtu anakupigia simu ni kichaa, hana akili. Ashindwe kutuma kwa watu wengine akutumie wewe. Akutumie wewe hizo message. Si ndio? Nipe simu.
Aziza, nisikilize, nisikilize. Hebu tusigombane kwa sababu ya simu.
Ugomvi ndio unaotaka. Ungenipa simu, mambo yote yasingekuwepo hapa. Nige.
Hii ni simu ya mkononi, Aziza.
Kwa hiyo kama simu mkononi ni ya mume wangu, nigeie simu. Nipe simu, nani anakupigia na kutumia?
Tulia basi.
Nipe simu.
Sasa unataka tugombane kwa ajili ya simu?
Nipe. Nipe.
Aziza, una shida gani? Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Sihitaji ugomvi na wewe.
Mwenyewe sihitaji ugomvi na wewe. Kiustaarabu tu, nigie simu, nione nani kakupigia, nani kakutumia message. Basi naomba nimuone mke mwenzangu. Nipe basi.
Imezima chaji.
Ah, fresh. Chaji tu. Shida si chaji, fresh. Nipe simu, nipe simu kwa nakuomba.
Kwa hiyo mke wangu sasa hivi uniamini?
Sio sasa hivi. Mambo yako sielewi mimi. Mimi nimekuja kupokea simu, nasoma message unaninyang'anya. Kama kweli ilikuwa ya heri usingeninyang'anya.
Unanichunguza?
Kwa nini asinitumie mimi? Kwa nini asitumie watu wote hawa kutumie wewe? Wewe ndani. Mimi nakwambia wewe ni mwanamke wako na nangoja subiri simu hii wake.
Aziza, mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Na hiyo SMS iliyotumwa mimi sijui. Itakuwa tu ni mtu kakosea namba.
Wimbo huo.
Mke wangu. Chakula tayari.
Usinishike. Subiri simu iwake. Ndio utajua kwamba utakula au utakula. Tayari au sio tayari.
Medi mpenzi wangu. Yaani mimi sikuwahi kufikiria kama unaweza ukaja kuwa na mawazo negative kwangu. Hivi hili swali litakuja kuisha lini? Maana kama kuongea nimeshaongea sana. Wewe unajua jinsi gani ninavyokupenda na unaelewa fika jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunaishi. Hivi nawezaje kufanya kitu kama hicho? Nimekwambia nimekosea mpenzi wangu, nisamee, lakini sijakosea kwa makusudi.
Japo kuimudu hali ni ngumu, najikatili na siku zote bahari, hata uzamaje itaibua mwili, sitoliwa na samaki, nitampata wa kunisitiri. Uliniambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda robo banduka ndoe. Uliniambia tupendane mpaka tufikie enzi, nilikufanya chanda chema, kumbe nyuma una wengine. Sikuforce, unaelewa, ni mapatano ya hisia mama, iweje ionekane imechelewa.
Sara, nimeshaelewa kwamba kwenye hii dunia sina mtu yoyote ambaye nitakiwa kumwamini zaidi ya mama yangu. Nimekaa hapa na relax, nikajua nipo salama, kumbe moyo wangu upo kwenye hatari. Yaani unajua fika kwamba nakupenda, nimekuamini wewe, lakini umenifanyia mambo ya ajabu, sijui moyo wangu, sijui nini. Una mamoyo wangapi
Baby, ninaye mmoja.
ambaye?
Wewe hapo.
Acha mchezo bwana.
Mpenzi wangu, mimi na wewe tuna utani toka lini? Baby, nisikilize. Mimi sio mtume wala pia sio malaika. Unakosea sana mpenzi wangu. Wewe unafahamu fika jinsi ambavyo mimi nakupenda. Na unajua kabisa jinsi ambavyo mimi na wewe tumekuwa tukiishi. Baby, jaribu kunielewa. Nilikuwa nakutumia message wewe.
Kama ni mimi na yule ulikuwa unamtumia message ni nani?
Umu mimi namba yako nimeiclaim. Kwa hiyo nilipokuwa naandika message nilikosea baby, namba moja tu. Moja tu ndo message imeenda sijui wapi mimi mpenzi wangu. Lakini nilikuwa nikutumia hii message.
Kwani hiyo message sijaipata mimi?
Mimi sio house girl humu ndani. Kuna wanaokupigia simu na kuna wanaokutumia message nzuri. Mimi kuto kwa jikoni. Nalia na mavitunguu. Chakula tayari au bado? Ha.
Amekosea namba.
Mimi nikikwambia mume wangu unanisaliti hutaki kusikia. Naomba simu iwake. Hivi umeisoma ile message?
Ikoje?
Mimi nimesoma.
Ikoje?
Usiniulize, utaiona. Mimi nachotaka tu unijibu kwamba yule ni nani. Mna issue gani mpaka kutumia message kama zile?
Baby, tufike basi conclusion.
Nakuamini vipi?
Simu hii hapa, shika. Shika. Baby, shika. Angalia uone jinsi gani ambavyo mimi nimekosea namba moja tu. Moja tu.
Hii message. Sara, message hii hapa. Mama wangu sijui. Sara, sio message hii. Sio message hii Sara. Hebu angalia maneno matamu ulioandika.
Namba moja nimekosea, mpenzi wangu nilikuwa nakutumia wewe, mimi nitamtumia nani tofauti na wewe? Baby, nini sasa jamani? Simu yangu kubwa si imezima na hiyo pia nitawasiliana nini na wewe? Baby, Medi mpenzi wangu, unajua jinsi ninavyokupenda. Kwa nini unanitesa?
Sara, kama una cha kuniambia, ningekuomba usimame utoke kabla sijachukua maamuzi ya ajabu.
Japo kuimudu hali ni ngumu, najikatili na siku zote bahari, hata uzamaje itaibua mwili, sitoliwa na samaki.
Vizuri. Asi mbaya, yani ana fresh kwa vile imewaka tu.
Tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi gani?
Subiri, unakuja wapi? Subiri, kaa hapo chini.
Sinataka tusome. Nini?
Derek, ina maana kwamba simu yako inafuta vitu automatic?
Nini kwani?
Derek, hamna message, hamna ile namba zilizokupigia wewe huko ziko wapi? Derek, hamna kitu, hamna.
Simu si lazima chaji. Mimi sijaisoma hiyo SMS, sijui hata mtu aliyepiga.
Kwa hiyo leo unaniona mimi mgeni wa simu yako. Nani kafuta hizi namba?
Mimi sijafuta. Niamini basi.
Kwa kufuta namba, kufuta message.
Sijafuta mke wangu. Aziza.
Mapenzi niseme nishakubali, hata iweje huwezi badili, japo kuimudu hali ni ngumu, najikatili na siku zote bahari, hata uzamaje itaibua mwili, sitoliwa na samaki, nitampata wa kunisitiri. Uliniambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda robo banduka ndoe. Uliniambia tupendane mpaka tufikie enzi.
Medi mpenzi wangu, twende ukale, chakula tayari.
Sara, nakuomba. Sara, please, nakuomba. Naomba ukae mbali na mimi. Nakuomba mpenzi wangu, siko sawa. Kaa mbali na mimi Sara.
Medi, hivi vitu vitakuja kuisha lini? Hivi hizi drama tunazozifanya zitaisha lini? Nimechoka.
Nafahamu, najua vizuri kwamba nafanya haya yote kwa ajili yako. Nikiwa maana kwamba kwa sababu nakupenda. So, ukiona unajizuia nakaa mbali na wewe, sitaki nikuumize. Naweza nikakuua kwa ulichonifanyia.
Mpenzi wangu, hivi kitu gani kikubwa ambacho hakielezeki hapa?
Umeuchezea moyo wangu Sara, umeuchezea moyo wangu.
Nawezaje? Hivi nimesha kuelezea situation nzima Medi, unataka niongee vipi lakini? Mimi ni mtu. Mimi nina moyo Medi. Hivi nijielezee mara ngapi? Nimeshajielezea mpaka nimejielezea tena. Nimekwambia nimekosea mpenzi wangu. Message baby, just one number nimekosea. Sikuwa na lengo la kumtumia huyo mtu, simjui mimi ni nani.
Hey, Sara, sitaki kukuona mbele yangu.
Jaribu kuwa na huruma. Jaribu kuwa tena ile chembe ya huruma. Mimi ni mtoto wa mwanaume mwenzio Medi. Nimezaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Kwa nini hutaki kunielewa? Kitu gani hapa ambacho hakielezeki? Nimesha kueleza situation nzima ambayo inatokea. Simjui huyo mtu. Kwa nini bado hutaki kunielewa sasa?
Baby, just a message. Message.
Sara, sitaki ujielezee tena. Kama una majibu ya maswali yangu, endelea kuwepo hapa. Lakini kwa usalama wako zaidi ningekuomba ukae mbali na mimi kwa muda huu. Sara, unajua nafanya yote kwa sababu nakupenda. Na naogopa kukaa karibu na wewe kwa sababu unajua nitakuja kukuumiza. Sara, nitakuja kukuua.
Hicho ndo kitu kitakufanya uwe sawa, si ndio? Hicho ndo kitu ambacho kitakufanya uwe sawa, Medi. Niko hapa. Nipige. Nipige. Nipige, niko hapa. Kama unahisi kunipiga ndio suluhisho la kila kitu humu ndani, Medi, nipige, niko hapa. Hata mimi nina moyo. Nimechoka na hizi drama humu ndani. Nimechoka Medi.
Naomba nisaidie kitu kimoja. Nadhani amekuja hapa kwa sababu ya chakula, si ndio? So, naomba uende. Uendelee kula. Sara, ukale chakula. Ukae mbali na mimi Sara. Utoke. La sivyo kitakuja kukuta kitu kibaya.
Sawa. Sasa sikiliza. Wewe huli. Mimi pia sili. Kama hautaoga, sitaoga pia. Na kama hautakunywa, mimi pia sinywi. Nitakaa nitakusubiri. Pale ambapo utakuwa sawa. Pale utaona utakapokuwa okay Medi, utanikuta. Kwa sababu hata mimi nimechoka na hichi kitu. Basi tumpigie simu huyo mtu aseme hata kama ananifahamu mimi.
Kwa hiyo umefikia kiwango hicho Sara. Unataka sasa kuniumiza kwa sababu ule mchupuko wako utapiga simu ataanza kuita sijui baby, niumie mimi nije nikuue humu ndani niende jela Sara. Si unajua kwa sababu.
Baby, sawa. Sawa.
Mapenzi
Yeah, just go.
Sawa.
Yeah.
niseme nishakubali, hata iweje huwezi badili, japo kuimudu hii hali ni ngumu najikatili, na siku zote bahari hata uzamaje itaibua mwili sitoliwa
Mke wangu. Mke wangu. Aziza. Kwa hiyo umeamua kulala na nguo?
robo banduka ndoe
Nishuke nilale chini?
Sijamaanisha hivyo.
Kama nikilala hapa nakukera, si ndio?
Hapana.
ya hisia mama.
Sijazoea kulala nawe ukiwa na nguo.
Naomba usinishike.
Aziza. Lakini hili jambo si limeshaisha.
Nakukera nilipolala hapa eh?
Aziza. Bado una hasira na mimi? Una hasira kwa sababu ya mtu ambaye mimi simjui. Nimekwambia amekosea namba. Hutaki kunielewa.
Hivi unaweza kufunga mdomo wako ukalala? Unapoendelea kuongea ndio unaponipandisha hasira. Unapaswa kutulia na kukaa kimya. Unaona nilivyokaa kimya? Funga domo lako, kaa kimya.
Hebu naomba hili jambo liishe basi.
Hivi huwezi kufunga mdomo wako?
Naweza, lakini sitaki ugomvi na wewe.
Hivi unisikii?
Sara. Sara.
Nakusikiliza baby.
Message yako nimefanya kuisoma tena. Nimekompea namba. Nimegundua ulikosea namba. Baada ya yote, mimi naona wakati mgumu tuliokuwa nao upite tu. Naomba tuachane nayo. Ila unatakiwa kujua kitu kimoja tu, baby.
Unaona hii simu? Hii simu ni nzuri sana, lakini ni mbaya kuliko unavyofikiria. Hii simu inaweza kugawanya nchi. Hii simu inaweza kuharibu future ya watu. Na hii simu inaweza ikaharibu ndoa za watu. Na yote yanaweza kutokea kwa uzembe wako tu uliofanya. Sawa, mimi mume wako nimeelewa na nimeurudisha moyo wangu nyuma kwa sababu namba imefanana exactly na namba yangu.
Uliniambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda.
Ukiongea wanawake wana midomo. Nimetulia unaongea wewe.
Uliniambia tupendane mpaka tufikie enzi. Nilikufanya chanda chema, kumbe nyuma una wengine. Sikuforce, unaelewa, ni mapatano ya hisia mama, iweje nionekane imechelewa kwenye penzi langu la maana, moyo wangu kaungua kama katoto ukanidanganya, umenifanya nashindwa kuelewa, kila kukicha ni zaidi ya jana, ukimpata ili uwe mke bora, tena uwe na huruma, na usikumbuke ya nyuma.
Aziza,
So mimi na wewe tumechukua muda mrefu mpaka nifikie muda huu. Ila kama umekosea namba, ina maana hii namba sio ya kwangu, ni ya mtu mwingine kama mimi. Je, unajua hii namba uliyokosea ni ya nani? Hujui kama kaoa, hujui kama kaolewa. Huenda muda huu kuna moto umewaka mahali. Lakini upande wa pili huwezi jua kuna watu wanahama sasa hivi, kuna watu wanauana, kuna watu wanapigana kwa sababu ya meseji yako uliyokosea tu. Sasa alikuwa amenifikisha mahali ambapo sikujua nifanye nini. In short, nilikuwa nimekata tamaa.
Baby, kwanza asante. Maana hata mimi mwenyewe sikutegemea kama itafikia moment hii. Yaani hujui jinsi gani tunafurahi baada ya kulielewa wewe hili swala.
Derek, naomba niambie. Naomba niambie.
Nini shida? Aziza, unataka kufanya nini?
Unajua kama nataka kufanya nini? Niambie. Hajaisha mchana. Niambie alikuwa anakupigia simu na kukutumia zile message ni nani?
Aziza, si nimekwambia huyo mtu kakosea namba.
Sawa. Nakuua. Nakuua.
Yaani Aziza, mtu amekosea namba, unataka kufanya nini jamani?
Niache, acha mkono wangu. Aya. Nakuua.
Nimefanya nini?
Nakuua.
Cha kufanya sasa hivi, chukua hii simu, irudie hiyo namba. Yeah.
Babe, tena?
Nisikilize basi mpenzi wangu. Just relax.
Sawa mama?
Lakini baby, usiku huu.
Yeah. Kwa sababu utaniambia usiku huu sawa. Tukirudi masaa machache nyuma, hapa ndani palikuwa pakaliki. Moto ulikuwa umewaka kila kona. Isi mmoja utakaopiga muda huu, hujui kama wanaenda kukomboa maisha ya mtu. Hujui kama wanaenda kuokoa ndoa ya mtu. Ndiyo, inawezekana ni mtu ambaye yupo single ataelewa tu. Sawa mama. Mwambie kwamba ulikosea namba na uombe msamaha. Fanya hivyo kwa ajili yangu.
Uliniambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda robo banduka ndoe. Uliniambia tupendane mpaka tufikie enzi.
Punguza jazba basi.
Pokea simu. Pokea simu. Pokea simu. Weka loud. Weka loud.
Okay. Hello. Hello.
Hello. Samahani kwa kukupigia simu usiku.
Sawa, sawa, hamna shida.
Mchana nilikutumia message. Zile message hazikuwa kwa ajili yako. Zilikuwa kwa ajili ya mume wangu. Hivyo zilikuja kwako bahati mbaya kwa sababu namba yako na ya mume wangu zimefanana sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe. Sawa, usiku mwema.
Okay. Come.
Uliniambia tule kiapo tusivuruge
Sasa nimepita mbali. Nadhani
Uf, baby, simu tena.
yeah, kaa hapa sasa. Nadhani ni ule muda.
Nilikufanya chanda chema, kumbe nyuma una wengine.
Kwa mama kumpanga.
Mimi sijampanga.
Yaani umempanga ongee kwamba amekosea namba, si ndio?
Sio mtu mwenyewe kapiga kakosea namba. Mke wangu amekosea namba kweli, mimi simjui.
Pata mwingine mtunzie, mtunzie, ili uwe mke bora, mtunzie, mtunzie,
Ili kumenichoka.
Siwezi. Yaishe basi. Ni kweli amekosea namba.
Mimi sijui utanieleweshaje mpaka nijue kwamba amekosea namba, hata sielewi.
Naomba uniamini. Sawa. Simjui kweli. Niamini.
Hivi unajua kwamba nimekuwazia vingapi?
Naelewa, hata kama ningelikuwa mimi ningewaza hivyo.
Unajua kwamba nimewaza nini?
Naomba yaishe.
Sikuwa unanifanyia hivi.
Mke wangu amekosea namba, mimi simjui huyo mtu. Si umeona yeye mwenyewe kakwambia kakosea namba. Umenisamehe? Kwa unataka kuniua kweli? Hmm? Kwa sababu ya mtu kakosea namba. Aziza. Kweli. Hicho kisu nitakipeleka asubuhi jikoni. Yameisha. Kweli.
Mimi nakusamehe kwa vile nakupenda tu.
Kweli. Nakupenda mke Wangu siwezi kukusaliti kweli.
Kama nilivyokuwa na uliamua kufuta message na namba zile.
Unajua nilifuta kwa sababu sihitaji tuendelee kugombana.
Sasa ungeacha zile namba ili nimpigie ndo ajielezee kama kweli kakosea namba.
Najua ingelikuwa ni ngumu sana kukuelewesha. Maana nimeisoma SMS yenyewe inatisha.
Tungempigia ndo angesema kulikoni ya mambo yote angetokea sasa hivi.
Kwa huo muda ulikuwa bado na hasira. Nisamehe.
Sikusamehe. Usirudie tena.
Haya tulale.
Tulala hivi hivi.
Taibu wa mwili sitoliwa na samaki, nitampata
Nika.
Jamani.
kuni. Uliniambia tule kiapo tusikumbuke
Usivue tangu nikaa hivi.
mapenzi robo banduka ndoe.
Nichoka.
Uliniambia tupendane mpaka tufikie,
Mimi nakuua. Yaani unajua maisha yangu na maisha yangu.
nilikufanya
Ungeenda, ungeniacha mimi ungeenda kwa unayemtaka kwa kutumia message.
sikuforce
Unapenda magereza.
Tunageana majengo ya serikali.
langu la maana, moyo wangu kaungua kama katoto ukanidanganya, umenifanya nashindwa kuelewa, kila kukicha ni zaidi ya jana. Ukimpata mwingine mtunzie, mtunzie, ili uwe mke bora, mtunzie, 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 tena uwe na huruma, mtunzie, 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 na usikumbuke ya nyuma, mtunzie,